Crazy Rocket now available on PMBet.
Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimelaani kauli ya Sheikh Mohamed Mawinda aliyetoa juzi Julai 5, 2025 wakati wa uzinduzi wa hema la kanisa la Arise and Shine ya kutaka wanyongwe wale wote wanaodaiwa kuvuruga amani ya nchi, ambapo Chadema imemsihi Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kutoa tamko la wazi kukemea kauli hizo. Taarifa iliyotolewa jana Julai 6, 2025 na mkurugenzi wa mawasiliano na uenezi wa Chadema Brenda Rupia imesema Chadema tunalaani vikali kauli za kichochezi na za hatari zilizotolewa wakati wa uzinduzi wa kanisa la Arise and Shine jijini Dar es Salaam, tukio lililozinduliwa rasmi na Rais Samia Suluhu Hassan na kuhudhuriwa na Rais mstaafu Jakaya Kikwete, viongozi wakuu wa serikali pamoja na makada waandamizi wa CCM. Katika tukio hilo, mtu aliyejitambulisha kama Sheikh Mohamed Mawinda ambaye pia ni mwanachama na kiongozi wa CCM alitoa wito wanyongwe wale wote wanaodaiwa kuvuruga amani ndani ya nchi, kauli ambayo kwa muktadha wake ililenga moja kwa moja kumtisha mwenyekiti wa taifa wa Chadema Mheshimiwa Tundu Lissu. Kauli hiyo ilishangiliwa hadharani na inafuatia matamshi kama hayo yaliyotolewa awali na kada wa UVCCM bila hatua au msimamo wowote wa kukemea kutoka kwa rais, serikali au chama tawala. Ukimya huu hasa mbele ya rais wa jamhuri unaweza kutafsiriwa kama ishara ya kuunga mkono vitisho hivyo, ingawa kauli hizo zinaweza zisiwe na uhusiano kisheria wala moja kwa moja na kesi ya uhaini inayomkabili Mheshimiwa Lissu. Zina kila viashiria vya kuathiri uhuru wa mahakama na haki ya kupata kusikilizwa na utekelezwaji wa haki. Hiyo ni sehemu ya statement ama taarifa kwa umma ambayo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema waliitoa hapo jana kwa ajili ya kutoa msisitizo kwamba Chadema kwanza kulaani vikali kauli za kichochezi na za hatari kama ambavyo zimenukuliwa na kama ambavyo wamedai. Sasa wana wito gani? Moja, wanasema Rais Samia kutoa tamko la wazi kukemea kauli hizo. Lakini mbili, wanasema kufanyike kwa uchunguzi dhidi ya Sheikh Mawinda na wote wanaohamasisha siasa za vitisho. Lakini tatu, wanasema serikali na CCM kuthibitisha dhamira yao kwa siasa za amani na demokrasia. Lakini nne, wanasema kuhakikisha mahakama inalindwa dhidi ya shinikizo la kisiasa au la kihuni. Wanasema amani ya kweli haijengwi kwa vitisho bali kwa haki, uhuru na ukweli. Chadema itaendelea kusimama imara kulinda misingi ya demokrasia, haki na utawala wa sheria. Hiyo ndiyo taarifa rasmi iliyotolewa jana Jumapili tarehe 6 Julai 2025 kutoka kwa mkurugenzi wa mawasiliano na uenezi wa Chadema Miss Brenda Rupia. Una mtazamo gani kuhusu kauli hiyo na tamko hilo ambalo wamelitoa Chadema, lakini pia misimamo yao na nini wanachokitaka? Lakini pia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema tunaona wameendelea na msimamo wao wa no reforms no election, licha ya kwamba mwenyekiti wao Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu akiwa mahakamani akikabiliwa na kesi ya uhaini pamoja na kesi ya uchochezi, ambapo kesi mojawapo kati ya hizo haina dhamana, ndiyo inayofanya aendelee kusota ndani mpaka pale mahakama itakapofikia uamuzi wa mwisho. Shiriki nasi kwenye maoni hapo chini.